Alikuwa anataka historia ya kwamba amekuwa deputy president 10 years, amesimama tena amekuwa president, lakini manifesto yake yeye alikuwa anabahatisha, kwa sababu Ruto alikaa chini akaona maskini ndio wanapiga kura 90%, akakuja na agenda ya bottom up. Bodaboda sinyi nitawapanga, siwe mama boga, sintaleta wifi, sintafanya hii, sintafanya hii. So wakati sisi watu wa chini tulisikia na hatukuelewa bottom up ni kumaanisha nini, tukapotelea hapo. Mr. Speaker, saa hivi yenye tunaongea hivi, Mr. Kolomani amesema ya kwamba share yetu inafaa tuulize nani? Tuulize Baba Raila Odinga ama tuulize Musalia Mudavadi and Wetangula. And Mr. Kolomani, mimi nilisema hapa jana na nataka nikuashue ya kwamba 30% ishaingia kwa tumbo ya Musalia na Wetangula. Hiyo hufai kuuliza Raila mahali popote. Ni mesi ya Waluhya, kwa sababu sisi Waluhya tumekuwa kama puppet. Sisi kama Waluhya tumekuwa every time, every election watu wanateremka nyumbani au viongozi wanasema tuko na numbers, tunapiga kura, wanatuacha kwa mataa. Mr. Speaker, nikiongea hivi, Mr. Wetangula mwenyewe kuna kiti ambaye alipewa ya ambassador, alipea mahali ametoa bibi shemeji yake huko nje. Amesahau ya kwamba wale watu ambao walimpigia kura kutoka Bungoma wako. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Kolomani, saa zingine tukiongea lazima tujue tunaongea namna gani. Kwa nini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ako na usemi na maendeleo yote imelala Nyanza? Kwa sababu watu wa Nyanza wanasikiza baba. Kule Western, Ruto akiita kingpin wa Western, Mudavadi amesimama, Wetangula amesimama, huyo former governor wa Kakamega huyo Oparanya ako hapa. Utachagua nani? Kule Nyanza wakiita Raila peke yake ndiye anaenda, hao watu wengine wanafungiwa nje. Ukambani wakiita Kalonzo peke yake ndiye anaenda, hao watu wengine wanafungiwa nje. Ndio saa hii tumesema in Western tukiwa na vijana kama Mheshimiwa PK Salasya na wengine ambao wanaitwa George Natembeya, Nuru Okanga, tukifunga Western, na mimi kama Nuru Okanga ni play namba Kobole, tutapata matunda kule Western. Lakini tukiendelea na hii biashara ya kuabudu hao wazee wakina Wetangula na Mudavadi, Western bado tuko zero. Angalia Western, mashini ya Mumias, hii Mumias Salasya karibu auliwe, hata gari yake milioni imepasuliwa kwa sababu anasema mashini ifanye kazi. Salasya ile familia ametoka, hata baba yake hakuwahi kuwa mguru kwa hiyo kijiji. Kusoma kwake imekuwa na shida. Ukiona akitembea akisupport youth, anajua kulala njaa ni nini, kukosa sabuni ni nini, kukosa nguo ya ndani ni nini. And Mr. Speaker, lazima raundi hii kieleweke. Tunakuwa na mfano kwa huyu president wa anaitwa Traore, kijana mdogo lakini mchapakazi. Kenya saa hii mnalia, mnasema Mr. Kenya ameuliza nani atakuja kutoa Ruto. Watu wengi wako wanaweza toa Ruto, hata inzi ikisimama inatoa Ruto, inzi tu. Usiulize nani atatoa Ruto, nyinyi raia ndio mtaamua. Hata huyu Mheshimiwa PK akisimama mzuri na aweke stand na kuwe stable, anapeleka Ruto nyumbani. Hata mimi Nuru Okanga nikiwa na document ya kutosha, nikuwa kwa ballot, napeleka Ruto nyumbani. Muache kuuliza ni nani atatoa Ruto. Kuna wanaume na kizazi ya saa hii haitaki kutambua umetoka kwa jamii gani. Tunataka yule kiongozi ambaye ako very wise, ambaye anajali matakwa ya mwananchi wa kawaida. When I'm summarizing, Mr. Speaker, nataka nimetoa thank you very much. I'm ready to pick my question. Come forward. I'm ready to pick.
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuuliza member mwenye kwa floor. Oh, ninamuuliza swali hivi. Ni kuna Wakenya wengine wamekuja mpya. Wale wenye walikuwa from 19 something kama tujazaliwa mpaka leo wametoka. Kuna Wakenya wengine wameletwa mpya ama ni wale wale tu wanakuanga wa kudanganywa, Mr. Speaker? Hilo swali yangu kwa member.
Asante sana Mr. OMOSH 1 hour.
Kuna Mkenya ambaye amezaliwa damu mpya. Mheshimiwa PK Salasya ni mbunge damu moja ndio ameingia kwa siasa. Kwani huyu ametoka wapi? Hajakuwa kwa siasa, hajakuwa kwa hii system. Anaelewa shida ni nini. Na yeye yako. Natembeya ameingia kwa siasa juzi, na yeye yako. Kama mumeona hawa watu wengine wanadanganya, Mheshimiwa PK ndio huyu hapa, Natembeya ndio huyu hapo, na Matiang'i pia hapa Kisii. Tufunge nati tuende mbele tukomboe Kenya. And Mr. Speaker, nikimaliza nataka nigusie tu kwa mada moja ambayo nimetoa mimi mwenyewe. Unajua serikali ya kitambo walikuwa wanatuambia mawaziri hawafai kuhusika kwa siasa mahali popote. Lakini hii serikali ya William Samoei Ruto tumeona mawaziri wanasimama kwa jukwaa wanatafutia Ruto kura, ambapo kikatiba ni mbaya. Waziri hafai kusimama. Kama wewe unataka siasa, katiba inasema go and resign na ukuje kwa kiwanja tupambane na wewe. Hata maaskari, Douglas Kanja wakati aliongea kwa siasa, katiba iruhusu polisi yoyote kusapoti mwanasiasa yoyote. Kazi ya polisi ni kulinda nchi na kulinda mwanasiasa na kulinda mipaka. And Mr. Speaker, ni jambo ya kushangaza. Mheshimiwa Duale, waziri wa afya, anakuja kwa public kusema ya kwamba ati yule mbunge hafai kulipiwa SHA ati kwa sababu alijifanyia abduction. Unaweza jifanyia abduction na ujitoke wewe mwenyewe, Mr. Speaker? That is a big question. But inafaa tujiulize. Ujifanyie abduction, ujifanyie torture na uache hali mbaya. Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya. Hata kama huyu amejifanyia abduction, yes. Na wale vijana walifanyiwa abduction wanatafutwa na wazazi wao mpaka leo hii. Pia wao walijifanyia abduction. Mr. Speaker, nataka nikuashue. Leo hii tunaweza furahia tukisema amejifanyia, amejifanyia. Hii bunge hii mwaka tumezika kijana yetu ambaye alifanyiwa abduction akauliwa kule Mtito wa Ndei. Hakuna mtu aliongea hiyo maneno. So tukidiscuss mambo ya Kenya lazima tukue very careful, kwa sababu hii nchi ni yetu. Na hawa wanasiasa wamekuwa wakicheza na sisi zaidi 100 kwa 100. So Mr. Speaker, enough is enough. Punda imechoka. Punda imechoka. Na mimi itabidi nifanye pia corruption. Hata ninunue makaratasi juu 2027 naweza kasirika nisimame president kwa sababu hakuna mtu kwa hiki. Thank you very much.
Huyu ni